Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 13, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko ya tarehe ya mchezo namba 24 wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Polisi Tanzania uliokuwa uchezo wa Oktoba 20, 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa mchezo huo utafanyika Oktoba 27, 2021 saa 1 kamili usiku kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Sababu ya mabadiliko hayo ni klabu ya Simba kukabiliwa na changamoto ya kupata usafiri wa haraka wa kurejea nchini Tanzania kutokea Botswana, ambako watacheza mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy FC Oktoba 17, 2021. Kwingineko, baada ya kupewa onyo na shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya usimamizi wa vilabu vyake, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limekutana na vilabu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa ili kufanyia kazi kasoro zote zilizojitokeza katika michezo ya hapo awali. Wakati huo huo, wapinzani wa klabu ya Azam FC katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, klabu ya Pyramids ya nchini Misri inatarajiwa kuwasili jioni ya leo tayari kwa mchezo wa mkondo wa kwanza katika raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaopigwa katika dimba la Azam Complex siku ya Jumamosi saa 9 alasiri. Na kwa upande wa klabu ya Biashara United ya mkoani Mara, jana iliwasili jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza katika raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha wa Newcastle United Steve Bruce, licha ya kuonekana kuendelea na mazoezi na timu hiyo, lakini anatarajiwa kuondolewa klabuni hapo wiki hii kabla ya mechi ya Jumapili dhidi ya Tottenham Hotspur kwenye uwanja wa St James Park, huku kocha wa zamani wa Chelsea Frank Lampard akihusishwa kuchukua nafasi hiyo. Msimamizi wa pesa za soka Dr. Tom Barson amezungumzia juu ya anavyoiona hali ya baadaye ya klabu ya Newcastle United, akidai wamiliki wapya wa klabu hiyo wataifanya kuwa klabu tajiri zaidi ya soka ulimwenguni. Na kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza ni mwaka gani Lionel Messi alitangaza kustaafu kucheza timu yake ya taifa kabla ya kutengua maamuzi hayo. Na jibu ilikuwa ni mwaka 2016. Na waliopatia swali letu la jana ni pamoja na Yona TZ, Mwaibambe Clemens pamoja na Said Abdul. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali letu la leo linasema, Cristiano Ronaldo amefunga magoli mangapi katika timu yake ya taifa ya Ureno hadi sasa? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4:55 asubuhi hapa hapa EATV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Manchester United imethibitisha kuwa mlinzi wake wa kati Rafael Varane atakuwa nje ya uwanja kwa wiki kadhaa baada ya kupata majeraha akiwa kwenye majukumu ya kimataifa kwenye mchezo wa fainali ya ligi ya mataifa ya Ulaya UEFA Nations League. United sasa watawakosa walinzi wawili tegemezi wa eneo la kati Harry Maguire na Rafael Varane, huku akikabiliwa na orodha ya mechi ngumu zinazofuatana katika ligi kuu ya England dhidi ya Leicester City, Liverpool, Tottenham na Man City, pamoja na ule wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Atalanta. Na kocha wa England Gareth Southgate anatarajia kukutana na uongozi wa shirikisho la soka nchini humo kujadili juu ya mkataba wake katika wiki chache zijazo. Mkataba wa sasa wa Southgate unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa michuano ya fainali za kombe la dunia itakayofanyika nchini Qatar mwaka 2022. Southgate mwenyewe amesema kazi ya kuipeleka England kwenye michuano ya kombe la dunia ndio ilikuwa kipaumbele, hivyo ataweza kuanza kuangalia vitu vingine katika wiki chache zijazo. England usiku wa jana wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Hungary katika kuwania kufuzu kombe la dunia na inaongoza kundi I ikiwa na alama 20.
Sasa tugeukie katika upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa tathmini ya timu ya taifa ya Ureno katika safari yake ya kufuzu kombe la dunia.
Ikiwa wiki ya International Games imetamatika Oktoba 12, tumepata kuona mechi kadha wa kadha zikichezwa. Tumepata kuona pia Ujerumani pamoja na Denmark wakiwa wameshakata tiketi kwenda kwenye Qatar World Cup 2022. Macho yetu yakaenda kuangaza kwenye mechi dhidi ya Luxembourg. Ureno hawa wakipata magoli 5 dhidi ya Luxembourg. Hat-trick ya 58 kwa Cristiano Ronaldo akiwa kwenye career yake, hat-trick ya 10 kwa Cristiano Ronaldo akiwa kwenye national team, goli la 115 akiwafanya Luxembourg kuwa kwake ndo mchekea, akiwafunga magoli 8 peke yake kwa maana yake tangu apate kukutana naye. Kwa hiyo Mr Records Cristiano Ronaldo akiendelea kuweka rekodi zake, ikiwa ni asilimia 8 tu kwenye magoli yake yote akiwa ameweza kuyapata akiwa na penalty. Kwa hiyo unaweza kuona Cristiano Ronaldo ni mtu kama Ronaldo, lakini penalty si sehemu ambayo anayotegemea.
Basi kwa leo tuliokuandalia ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa hapa EATV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.